Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu pale popote huko, upende usipende, mtoto ambao amezaliwa nje ya ndoa ni haramu. Mtoto ambao amezaliwa na zina ni haramu. Mtoto huyu, we mwanaume mwanamke Muislamu, upende usipende, huyo mtoto hawezi kurithi baba, hawezi rithi baba mali yake, hawezi rithi baba jina yake. Mtoto wa nje ya ndoa ni mtoto ya haramu. Hii ukisoma hii hadithi, hii ni hadithi inapatikana kwa kitabu inajiita, hiyo kitabu inajiita nani? Sunan Ibn Majah. Hii hadithi ni 2745. Hendo soma hii hadithi bila inasema wazi, inasema wazi, ndio hiyo nimekuwekea hadithi hapo, inasema wazi, inasema mtoto amezaliwa nje ya ndoa ni haramu. Anasema mtoto amezaliwa nje ya ndoa hawezi rithi, hawezi rithi baba yake, hawezi rithi yoyote. Hii ni hadithi moja, ndio hii hapa hadithi. Na hii hadithi ilipokewa na nani? Amir bin Shuhaib from his father, grandfather, that messenger sallallahu alaihi wasallam amesema hivi. Hiyo ni hadithi namba 1. Hadithi nyingine ndio hadithi hiyo, the same same hadithi ndio hii hapa pia explanation ambao umepokewa na nini? Abu Dawud. Hii hadithi ni the same hadithi 2745 ambao unasema mtoto ambao umezaliwa nje ya ndoa hawezi rithi baba yake, jina, mali yake. Alafu pia kama mwanamke ameolewa anafaa auliwe, kama mwanamke hajaolewa anafaa achapwe viboko. Unanipata? Hiyo ni mtoto haramu, ni mtoto wa zinaa. Si mtoto mwenyewe ndio haramu, vitendo ndio haramu. Si mtoto ndio zinaa, mtendo ndio zinaa. Hadithi iko wazi, wale ambao wanapinga, wale ambao wanapenda, wale ambao wako na watoto kama hao, wajue hiyo kitu hivyo. Hafai kurithi, hata ufanye nini, hata upake mafuta, hata ufanye nini, hata ulite na jina gani, hakuna njia yote. Upende usipende. Haya, kuna hii sasa, haya ya Quran ndio hii hapa. Ndio hii hapa, aya ya Quran iko wazi sana, sura 17 aya ya 32 inasema, do not go near adultery, it is true and shameful deed and an evil thing. Usiende mambo ya kufanya adultery, yaani usiende kufanya zina, ni kitu mbaya na ni kitu evil, ni kitu chafu. So kitu ambayo itatoka kwa zina itakuwa ni kitu safi, itakuwa ni kitu si evil. Kama Mwenyezi Mungu anasema usiende karibu na zinaa wala usifanye zinaa, kitu hiyo ya zinaa ni kitu evil, ni kitu chafu. Je, kitu itatoka kwa hiyo zina itakuwa ni kitu safi, itakuwa ni kitu lani? Itakuwa ni kitu chafu na ni kitu haramu. Ndio hii aya, ndio hiyo aya, the same same thing. Sasa na depend na English, where English will come from, where is English una understand. Unasikia? Haya inasema hivi, do not go near zina, it is true, a shameful deed and an evil way, and do not go anywhere near adultery because it is disagrees and whatever is kitu mbaya kabisa. So kama hiyo kitu Mwenyezi Mungu anasema usikaribie zina, zina ni chafu na ni kitu mbaya, ni kitu evil. Say kitu ambayo itatoka kwa zina kama mtoto itakuwa kitu mzuri? Si ni kitu mbaya, kitu evil. So watoto ambao wanazaliwa kwa zina ni watoto haramu. Upende usipende, mtoto hafai kukurithi, hata upinge, hata upake mafuta gani, hakuna mahali utapaka. Hadithi ingine ndio hii. Hata uende wapi, hii hadithi imepokewa na Abu Huraira, inapatikana kwa kitabu ya Abu Daud, ni hadithi namba 33963, yani 3963. Hadithi iko wazi kabisa. Almania Al-Mufti 300, hiyo ni ametoa wasia yake, naita nani, Albani Kiama ametoa wasia yake, yani ametoa mafundisho yake, ametoa maelezo yake, ametoa fatwa yake kulingana na hadithi iko. Hadithi iko hapo, naeleza vizuri. Mpokewa the messenger of Allah said, the illegitimate child is the most evil of the three. Unasikia, mtoto wa zina ni mtoto mbaya sana. Sasa unataka kuweka kwa mzuri. Abu Huraira kasei, give a whip for the sake of Allah is a disgrace to me, and then free a child of zina and lawful whatever. We paka mafuta bila utapaka mafuta. Class sahihi by Albani. Albani alisema hadithi ni ya sahihi. Hadithi iko wazi, kwingine ndio hii. Ndio hii tena hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Inasema wapi? Inaenda Sahih Muslim 107. Anasema there are three people to whom Allah will not speak on the day of Kiyama. Will watu watatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wataongea na. Amesema nini? Ana old man ambayo anafanya zinaa, a king who lie and ignorant dependent. Hizi vitu iko wazi bwana. Wewe unataka kurembesha mtoto wa zina, mtoto haramu, rembesha tu kwa akili yako, kwa mapendekezo yako, lakini kwa dini ya Islamu mtoto wa zina ni mtoto wa zina, mtoto wa haramu ni mtoto wa haramu. Hawezi rithi we mali yako, hawezi rithi we jina yako kama wewe mwanaume. Na nimemaliza hiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.